Habari gani mtazamaji wa BTV, karibu katika Matukio. Mimi ni Edmond Ruta. Hali ya sintofahamu imetokea stendi ya Nyegezi kufuatia abiria waliokuwa wanasafiri kutoka Mwanza kuelekea Dar es Salaam kupitia gari la kampuni ya Dalax kushindwa kuondoka kwa zaidi ya saa 10 kutokana na basi walilotaraji kusafiri nalo kutoonekana maeneo ya stendi hiyo kwa madai kwamba limeharibika. Awali basi hilo lilipaswa kuondoka saa 12 kamili asubuhi kwa mujibu wa tiketi inavyoonyesha. Chama cha kutetea abiria CHAKUA kupitia afisa wake Bwana Marcel Lugambwa Chabukombe amesema tayari wameshajaribu kuongea na wamiliki wa basi hilo na haya ndiyo maelezo yake.
Ndiyo, ni kweli taarifa hizo tunazo, na mpaka sasa hivi ninapoongea na wewe ndugu mtangazaji ni kwamba nimetoka kwenye ofisi za Darax, nimekuta kweli abiria wamefadhaika, na kwanza nikawafuata viongozi wa Darax wakaniambia kwamba gari yao kwa bahati mbaya imeharibika na saizi iko kwenye matengenezo, na wakaniahidi kwamba hiyo gari kufikia saa 8 itakuwa imeshatengamaa vizuri na abiria wataondoka kuelekea Dar es Salaam. Na mimi kama mtetezi wa haki za abiria ikabidi kwanza nijiridhishe, niongee na abiria nione wako katika hali gani. Abiria wakaniambia kwamba kwa vyote vile wao gari hata ikipona saa 8 wataondoka, lakini sisi kama taasisi ya kutetea haki za abiria Tanzania huwa tunapenda kwanza abiria wapate haki zao wakati gari inasubiriwa. Kwanza sheria SUMATRA inasema baada ya masaa 2 abiria waanze kupata haki zao. Kwanza haki kwanza za kwanza walizopata kwa sababu wameshinda kwenye jua na njaa, nimelishughulikia.
Mmekwisha shughulikia haki yoyote ile ambayo
Sasa hivi abiria wameshapewa ya kupata chakula na maji ya kunywa.
kama ipi? Kwa upande wao abiria wanaonekana kukata tamaa na hata wengine kuonekana kuingia hofu na ujio wa gari hilo, wakawa na haya ya kusema.
Tumeuliza vipi bwana, kimya, gari imekuja ya kuondoka imelala sijui wapi huko, imekuja saa 3 imeondoka ingine, na ni namba 2. Namba 1 ndio si tumekata, ndio tumeambiwa ngojeni inakuja, iko mjini. Iko mjini ndio mpaka sasa hivi hatujapata gari usafiri.
Limefika mpaka saa 7 gari halijaja. Tukaambia sasa sisi tunaishije hapa? Kwa sababu hela ambayo tulikuwa tumeiweka kwa ajili ya chakula ndio hizo tunatumia kwenye matumizi madogo madogo hapa. Wakasema chakula tutawapa. Cha shilingi ngapi? Tumeenda pale kwenye chakula tuambia tutawapa chakula cha shilingi 2000. Chakula cha 2000 mimi niko allergic to nyama, sili maharage. Kwa hiyo wanataka mimi nile nani wali na mchicha. Nikamwambia mimi nakula wali samaki, wamenikatalia mpaka nimetoa hela yangu mfukoni nimelipa. Wakaniambia gari linakuja saa 8. Mpaka sasa hivi saa 8 imeshapita, gari halijaja.
Ndio hicho walichofanya, tumepewa pesa kidogo shilingi 3,000 tatu, tumeenda kula, tukaambiwa saa 8 mtaondoka. Maana lengo ni kuondoka, na ndio maana tulifanya booking kabla tarehe 6 ili tarehe 7 tuwe Dar es Salaam. Watu tuna majukumu kule makubwa tu yanatusubiri.
Neema Emmanuel yeye ni wakala wa gari hilo.
Hatua tuliochukua sisi, kwanza kabisa tumewahudumia huduma ya chakula tu. Sasa kuna ambao tuliwarudishia pesa zao wachache, lakini ambao wameahirisha safari, na kuna ambao waliomba waondoke kesho, pia tumewaandika majina yao. Sasa wengine nitakiwa waondoke leo, kwa kuwa meneja alisema saa 8 gari itakuwa iko sawa, ndio tunasubiri kitu kama hicho.
Hadi kufikia saa 11 jioni bado kulikuwa hakuna ufumbuzi wowote, hatua iliyolazimu BTV kuwapigia simu wahusika kuuliza kulikoni. Namtafuta afisa SUMATRA Bwana Daniel Chilongani, lakini simu yake haipatikani.
Namba ya simu unayopiga haipatikani kwa sasa. The number you're calling is not reachable.
Naye meneja wa gari hilo aliyejulikana kwa jina moja la Musa, simu yake ikaita muda mrefu na hakupokea kabisa simu yangu.
Kuishi bila upendo wako,
Kama umependa wimbo huu, bonyeza nyota utakuwa wa kwako. Gharama zitatozwa.
yako nisije anguka.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answered.
Kwa mujibu wa haki za abiria na maelekezo ya SUMATRA ni kwamba abiria anaposimamishwa safari yake kulingana na tiketi yake inavyosema, anapaswa kulipwa stahiki zote ikiwemo kupatiwa sehemu salama ya kulala, chakula hadi pale safari yake itakapofanyika. Edmond Ruta, BTV.